Mambo yanaendaje?
Safi, habari.
Da, safi za siku mbili tatu.
Nashukuru Mungu.
Naona mambo sio mabaya.
Sio mabaya, afya iko poa kabisa.
Ndio hilo hilo nalizungumzia.
Ya.
Unajua mtu akikuona hivyo anasema kama vile unatumia mkorogo, lakini kumbe mambo tu yamekuwa mazuri, ngoma imekuwa nyeupe inapendeza sasa.
Ya, na nawili kufuatana mazoezi mazuri, nakula vizuri, napumzika kwa wakati.
Ndio, ndio, ndio.
Sina mambo mengi.
Ah, tisha sana Halima. Halima, unajua mimi mapambano yako huwa nayapenda sana.
Ya.
Kwa sababu mara nyingi unakuja unakuwa na confidence nzuri, unakuwa mtu akusumbui pale mbele, unacheza naye vizuri tu. Safari hii maandalizi yako yamechukua muda gani kabla ya kufika katika pambano hili?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka niwe na afya njema mpaka muda huu, mpaka nimefika hapa naongea na wewe hapa na waandishi wa habari hapa. Kiafya niko fresh, nimejiandaa vizuri, nina uongozi mzuri kwa sasa hivi, nina gym nzuri, kwa hiyo nashukuru na nimejiandaa vizuri kupambana na opponent wangu, japokuwa ni underground, siwezi kumchukulia poa. Unajua hizi ni ngumi. Ya, ukimchukulia poa tu inaweza ikala kwako.
Unaposema underground, unajua kwenye hip hop au kwenye muziki ukiwa underground ina maana yani wewe haujulikani, yani hata kama ukipeleka ngoma yako kupigwa inakuwa ngumu. Sasa unasema wewe underground kwamba ngumi zake haziumi, underground maana yake nini?
Aina ya no, sijamaanisha. Unajua kila mmoja ana maana yake katika misemo. Unavyosema underground na maana ni bondia chipkizi ambaye alikuwa hatambuliki. Umeshanielewa eh? Kwa sisi tunaotambulika kidogo kwenye tasnia ya ngumi. Umeshanielewa? Kwa yeye tunamkaribisha kwenye tasnia ya ngumi, ndio maana nimesema underground. Ya, ni bondia mgeni, tunamkaribisha kwenye ulimwengu wa ngumi aje kuijua ringi.
Sawa sawa. Ndio.
Utamu wa ringi ni ngumi.
Ni ngumi.
Umeshanielewa?
Hiyo ndo hatari yenyewe. Lakini tutaona tarehe 22, au sio?
Tarehe 22 ndio tutamaliza kila kitu pale.
Ushakumwona akipambana hata pambano moja huyu ambaye unamuita underground?
I know, na ndio maana nikasema hivyo kwa sababu simfahamu.
Aha. Aha, safi sana. Umesha kupigana katika ngumi za kulipwa?
Ndiyo.
Wapi na lini?
Ilikuwa mwaka jana Kinesi.
Ongeza tu sauti kidogo.
Ya, ndo nilicheza fight yangu ya kwanza.
Ulicheza pale Kinesi mwaka jana. Je, matokeo yake yalikuwaje?
Namshukuru Mungu niliweza kushinda kwa technical knockout ya raundi ya pili.
Na ulimpiga mtu technical knockout round ya pili akatulia.
Ya, ndiyo.
Ilisimamishwa yani kwamba alianguka au hiyo technical knockout yako ilikuwaje?
Nilimpiga akaanguka.
Na akaacha kucheza hapo hapo ngumi.
Akanyanyuka, alivyonyanyuka nikaendelea tena kumpa vitu akakata pale pale.
Hatari. Sasa huyo ulimpiga ilikuwa mwaka jana. Mwaka huu chuma hiki hapa unakiona, wewe mkiangalia vizuri. Unakiambiaje chuma kwamba kitakuona wewe underground au wewe star?
Huu ni mchezo na kila mtu amefanya mazoezi na kila mtu anapoingia pale ana nia ya kushinda. Kwa kila mtu ana vitu ambavyo kajipanga, alivyotrainiwa na kocha wake. Ya, kwa hiyo tukikutana pale ndio tutajua kwamba huyu underground au no.
Sawa sawa. Ukimwangalia katika pambano lenu unahisi utampiga technical knockout au point au utamalizana naye round ya ngapi?
Technique inakuja automatic. Ya, sio ya kupanga, yani inakuja. So mimi nimejipanga vizuri kuchukua ushindi hivyo.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.